Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji wa Undugu TV umeweza kuamka ukiwa salama, nasi hapa tuko wazima. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba ni kipindi ambacho kimekuwa ni cha baraka kwako. Hiyo wiki yote tumekuwa naye mtumishi wake Mungu Reverend Shem, ambapo amekuwa kila asubuhi akikufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, kila asubuhi akikubariki na hilo neno lake Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba ni wiki ambayo imekuwa ni ya baraka kwako. Basi Jumapili ya leo, kabla hujaweza kufika kanisani mwako, ninaamini ya kwamba hapa hapa katika Manyunyu ya Baraka utaweza kuwa umeweza kuchota baraka kabla ya kufika kanisani. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Sande mtazamaji, nimesema na nitasema ni siku njema Bwana ametubarikia nalo la kupendeza, tena siku teule la wale ni Wakristo watahudhuria ibada zao. Zaidi ya yote, wiki limekamilika na namshukuru Mungu maana tumekuwa nawe tukabarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia kwa neno hili lake na Biblia lake. Tunapoenda kumalizia wiki na kukaribisha mara tena kwa neno ya siku ya leo, mtazamaji, tuweze kulisikia na kulipokea kwa pamoja. Kuna neno lenye tunasikia siku ya leo tulitoe katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23, na tutaenda Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 45. Biblia katika Mithali mstari wa 23 unasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Luka Mtakatifu sura ni ya 6 mstari ule wa 45 nao unasema hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale ya ujazayo moyo wake. Mtazamaji, ningeomba tuweze kuomba. Mungu ishiaye milele, ni kweli umetuwezesha kuona siku ya mwisho ya wiki hili. Umekuwa mwaminifu kwetu tangia Jumatatu, na kwa vipindi vyote Bwana tumekuona. Shughuli za kila siku tumekuona. Tunatazamia hata wiki kesho Bwana tukakuone. Neema yako Bwana ikatutoshe. Yale yanafaa kwetu Bwana ukatufunulie na ukatuweke, Mwenyezi Mungu, kuyaona. Kwa ajili ya neno lako la siku ya leo, nena kupitia kwa andiko lako na ili tubarikiwe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, jinsi tumeweza kusoma katika kitabu hicho cha Mithali na tukaenda Luka Mtakatifu, tumesoma pale Mithali kuna haja ya kulinda moyo kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zitokazo Chemichemi za uzima. Na wakati mwingi tunaweza ng'ang'ana sana na kutafuta moyo ni nini. Wale wanaangazia mambo ya biology wanapata moyo ni kiungo cha mwili, na wanajua kazi ya moyo katika mwili. Na kazi tunazozisoma tukifuata mambo ya sayansi iko tofauti na yale tunasoma katika Biblia. Tunapokuja kwa Biblia na tunaanza kusema mambo ya moyo, tunabadilisha lugha, tunasema ni nafsi ya mtu. Na kwa njia ingine tunasema moyo wa mtu ndio utu. Na hapa Biblia imesema ndiko kutokako chemi chemi za uzima. Tumeambiwa na Suleimani aliyeandika hiki kitabu, ni heri kulinda mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Najua kama wanadamu tuna mambo mengi tunalinda. Kama ni mzazi analinda watoto wake, kama ni mchungaji analinda kondoo na kanisa lake, kama ni kiongozi analinda kundi lake, kama ni mfanyikazi analinda kazi lake. Haya yote hatukatai, pia yanastahili kulindwa. Lakini Suleimani anatuambia zaidi ya kulinda ni moyo. Maana kila jambo hutokana na moyo wa mtu. Na hapa nimesema nataka kutoa ile fikra ya moyo wa kisayansi, ile fikra ya moyo wa kibiolojia na mambo kama yale tunaangazia kimasomo. Nataka tuangalie moyo na njia ingine, utu wa mtu, nafsi ya mtu, mafikra ya mtu. Maana tukiangalia na mambo ya masomo tutakuwa na utofauti kabisa. Moyo ni nafsi ya mtu. Moyo ni utu ulio ndani ya mtu. Hapa tunaongelelea mambo kama hayo. Haya mambo ndio yanazaa tabia ya mtu. Haya mambo ndio yanazaa reactions ya mtu, attitudes za mtu na mambo yanayohusiana na hayo. Biblia limesema tulinde moyo zaidi. Luka katika kitabu chake kitakatifu naye amesema katika moyo wa mtu kunatoka mambo mema na kunatoka maovu. Na kama mtu nafsi yake imejaa uovu, matendo yake yatakuwa maovu, usemi wake utakuwa muovu, mafikira yake yatakuwa maovu. Na hapa Tunaongea juu ya kulinda huu moyo, maana ukikosa kulinda, wakati mwingi utakosa. Ukikosa kulinda moyo, wakati mwingi utaanguka. Biblia, neno la Mungu limesema, linda ndiko kutokako chemichemi za uzima. Wakati mtu anabariki mwingine, hata kama ananena na mdomo, anabariki na moyo. Na kama moyo wako haujajaa baraka, mdomo hautatoa mibaraka. Na tumeambiwa tulinde moyo, utu, nafsi yako, maana ndio kutakaotoka yale tutaona ukiyatekeleza. Na ukianguka ukose kuchunga na kulinda moyo wako, ni kumaanisha katika wale watu wengine hakutakuwa kuonekana heshima kwako. Watu wataona mtu mwenye hana hekima, kutaonekana mtu ajui kuongea, kutaonekana mtu anaye matendo mabaya. Lakini ukitunza na kulinda moyo wako, watu wakikuangalia wataona mtu anaye mwenendo mwema. Kuna wakati mwingine watu wanakasirika. Unapokasirika na ukose kulinda moyo wako, unaweza bebana na kukasirika kwa muda mrefu. Lakini unapolinda moyo, hata kama kuna mtu amekukosea, utakuwa na moyo wa kurejesha mahali pako na njia njema. Moyo unatoa maneno na unapea mdomo, unaongea yale maneno. Usipolinda moyo wako, maneno yatakayotoka kupitia kwa kinywa chako yatakuwa hayana heshima. Na ili uongee usemi unao heshima zake, jambo la kwanza ni ulinde moyo. Ili ubariki, lazima ulinde moyo, na ili moyo upewe mdomo kunena ni baraka. Matendo unayotenda tunayaona ukiyatenda kwa mikono, tunaona ukiyatenda kwa kuongea, tunaona ukiyatenda jinsi lile unatenda nayo. Lakini tunatoa kutenda kwako kwa moyo wako. Jinsi unavyotenda ndivyo moyo wako ulivyo. Kama wewe umejaa chuki, moyo wako ndio uko na chuki. Kama mdomo wako umejaa kuongea mabaya, moyo wako ndio umejaa mabaya. Kama matendo yako ni maovu, moyo wako ndio umejaa maovu. Moyo ndiye kila kitu, moyo ndiye mwanadamu. Na usipolinda moyo, kila wakati utakuwa mtu wa kuanguka. Tunalinda Moyo kwa njia gani? Jambo la kwanza ya kulinda moyo ni kukubali Kristo awe ndani yako. Kama una Kristo ndani yako, utaweza kulinda moyo wako jinsi inavyostahili. Kama Roho Mtakatifu ana huduma ndani ya moyo wako, hautahudumu jinsi inavyostahili. Na hili uonekano wa kutoa huduma la kutosha, wastahili kulinda moyo kwanza. Kama moyo wako haujajaa hekima na maarifa, mdomo wako utakosa maarifa na hekima katika uneni wako. Tunasema kwanza, angazia moyo wako uko pipi, ili utoe yale yanastahili kwa kunena, kwa kutenda. Kuna watu wanapenda kununa siku kwenda nyingine, wamejaa kukasirika katika mioyo yao, wamejaa kufura. Shida sio uso, ni moyo. Toa, sahihisha moyo wako, na ili kitakachotoka katika moyo tukione kupitia kwa matendo na reactions zako. Linda moyo, and if your heart is clean, your attitudes will be always good. Your behavior will be undeniable. Ukikosa kulinda moyo, tabia yako itakuwa bovu. Utaongea yale hayastahili, utatenda yale hayastahili. Linda moyo kwanza, ili kitakachotoka ndani yako tukione kikiwa safi, tukione cha kupendeza, tukione cha stahili. Matendo yako ndiyo yatatuambia wewe ni nani. Matendo yako ndiyo yatatuonyesha nini iko kwa moyo wako. Na ili tutambue mtu wa kupendeza, tuone mtu anaye hekima, kwanza linda moyo wako. Wanao fitina, fitina iko kwa moyo, sio kwa mdomo. Linda moyo kwanza. Na hata wakati mwingine tunatambua watu mioyo yao jinsi ilivyo kwa njia ya kuongea, matendo, personality na mambo kadha wa kadha. Je, watu wanaona moyo wako ukiwa safi ama moyo wako ni mchafu? Watu wanaona umelinda moyo wako ama bado hujalinda moyo wako? Tumeambiwa usipolinda moyo wako hakutakotoka chemichemi za uzima, lakini ukilinda kutatoka chemichemi za uzima. Situlinde mioyo yetu, nafsi zetu, utu ulio ndani yetu, tuonekane Watu wana utu wa kiungu kwa tabia zetu na matendo yetu. Hata wale watu wanachukua kamba na kujitia kitanzi, ni mioyo imechafuka. Kamba ina ubaya, mtu ana ubaya wowote ule, ni moyo wake umechafuka, na akaona hakuna haja ya kuishi ulimwengu huu. Sisi tutatambua jinsi moyo wake ulikuwa tukimpata amejitia kitanzi. Yule mtu ameoa mwingine, na tunasikia kila wakati mume ameoa mke, mtoto ameoa baba, baba ameoa mwana. Haya yote yametokana na kutolinda mioyo. Aliyelinda moyo wake, matendo kama yale hayawezi tokea. Anayelinda moyo, Kristo ndiye kiongozi wake. Mambo maovu tunayosikia siku kwenda nyingine ni kutotunza mioyo yetu. Hata wakati huu tunangoja siasa, tunaendelea na siasa. Mara kwa mara husikia vurugu mahali pengine. Inazaliwa na nini? Inatokana na nini? Ni uchafu wa mioyo ya watu. Linda ili tuone usafi ukitoka kwa moyo wako. Mtu anaye usafi wa moyo na aliyelinda moyo wake hawezi leta vurugu, hawezi ua mtu, hawezi haribu mali ya mtu. Linda moyo kwanza, mengine tutayaona kupitia kwa matendo. Kwa nini tuone vurugu? Kwa nini watu wauane? Ni mioyo isiyolindwa. Ukilinda moyo wako, hautainua panga ukate mtu. Ukilinda moyo wako, utasema mabaya kwa mtu. Linda moyo kwanza, tutaona kwako kukitoka chemichemi za uzima. Tukikosa kulinda mioyo, tutaona uovu uliye ndani ya mioyo yetu kwa matendo yetu. Tulinde mioyo yetu kwa njia ya usemi, matendo na tabia zetu. Mtu aliyelinda moyo wake, tabia yake inapendeza. Mtu aliyelinda moyo wake anapendeza hata kwa wale wengine. Biblia imesema tulinde mioyo yetu na ili kutoke chemichemi za uzima. Usikubali moyo wako kuchafuka. Usikubali moyo wako kuwa na uovu, maana kwa matendo tutaona uovu. Bwana atusaidie mtazamaji, tulinde mioyo yetu. Hatutaona mzazi anaua watoto, hatutaona mzazi anaacha boma lake kama amelinda moyo wake. Tulinde mioyo yetu, Bwana atatubariki. Tutaonekana watu wa matendo ya kupendeza. Bwana akubariki mtazamaji, na zaidi ya yote akuongezee njia na neema ya kulinda moyo wako. Bwana alibariki neno lake. Amen. Basi na tuombe. Uishiye milele Mungu wetu, kweli umetusaidia kuona wiki hili mpaka mwisho. Twalisifu jina lako, twalisifu hilo jina kwa mafundisho tuliyekuwa nayo siku ya leo na wikini lote. Bwana, tunaomba ukatuangazie njia za kuyashika na ili yawe na manufaa katika maisha yetu. Tumejifunza kulinda mioyo yetu, na ili yale yanatoka ndani ya mioyo yetu yakakupendeze na kupendeza na wengine. Bwana, tutendee wema. Tunaomba sana mioyo yetu iwe safi. Tunaomba sana tukalinde hiyo mioyo, na ili kila wakati matendo yetu wewe Mwenyezi Mungu yawe ni ya kupendeza mbele zako na mbele hata ya wengine. Twanyenyekea tukitubu yale yote huenda tumefanya kinyume na mapenzi yako, utusamee. Twanyenyekea Mwenyezi Mungu ukatuinue. Twajiachilia mikononi mwako Mwenyezi Mungu. Tuendapo kuanza wiki kesho, ile neema umetupea wikini, Bwana hata ukatupee wiki la kesho. Tunatazamia Bwana kuwa na uchaguzi nchini mwetu. Twajiweka mikononi mwako na viongozi wote mikononi mwako, na hili jambo la kwanza ukatuchagulie wale wanastahili, ee Mwenyezi Mungu. Zaidi ya yote wale umepaka mafuta kwa ajili ya uongozi, ee Mwenyezi Mungu, ukajidhihirishe kwetu wakati tutakapoenda kuwachagua. Tutafutie ee Mwenyezi Mungu watu wanao heshima ndani ya neno lako, watu ee Mwenyezi Mungu wanashika sheria zako, na zaidi ya yote wana mioyo safi na wanalinda mioyo yao. Tutafutie ee Mwenyezi Mungu watu wa kimbingu. Tutafutie ee Mwenyezi Mungu uongozi unaostahili. Nchi yetu imetaabika, nchi yetu ee Mwenyezi Mungu imeanguka kwingi. Tunaomba Bwana uongozi wako ukaonekane. Tunakataa hila zote za yule mwovu shetani na kukana mipango ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunatazamia Bwana Roho wako Mtakatifu akatuongoze hatua kwenda nyingine, na hata tunapo mwisho wa uchaguzi huu tulisifu na kulihimidi jina lako. Tumekataa kumwangika kwa damu, tumekataa kupigana ee Mwenyezi Mungu, tumekataa hata furugu zote, tumekataa hata kupigana, tumekataa Bwana hata kutuheshimiana. Bwana, tunakuomba tukawe na amani, tukawe na utulivu hata wakati wa siasa. Tuone hapo wewe Mwenyezi Mungu ufanisi wako na neema yako. Ee Mwenyezi Mungu, tutaimba nyimbo za bure kwako. Tunarudia kukusihi ututafutie viongozi wanaostahili. Tunarudia kukusihi ee Mwenyezi Mungu ututafutie viongozi wanaoheshimu ukuu wako. Tunakusihi Mwenyezi Mungu ukajidhihirishe kwetu kwa kutupea kuchagua wale wanastahili. Haya ndiyo maombi yetu. Bariki mtazamaji na mahitaji yake, mfikie na familia lake, jidhihirishe kwake siku kwenda nyingine. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana akubariki mtazamaji na neema ikutoshe. Amen.
Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ni kweli kabisa tunafaa kulinda mioyo yetu, kutunza mioyo yetu, kwa sababu hiyo mioyo yetu vile ambavyo tunaitunza, vile ambavyo tunaiangalia, tutaweza kuwa tumekaa katika ile njia ambayo inastahili na ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Vile ambavyo unatunza huo moyo wako, tunza hata na wengine, usije ukawaharibia mambo yao, usije ukaharibu hata mioyo yao na ukose kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Tumeshukuru sana mtumishi wa Mungu, Reverend, Mungu akaweza kukubariki sana. Ni kweli umeweza kutubariki na hilo neno. Mungu aendelee na kukuongezea, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mtazamaji wangu, mahali ambapo upo asubuhi ya leo, ninakutakia baraka zake Mwenyezi Mungu. Unapoenda kanisani, Mungu akakutangulie, Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na yale ambayo umeweza kumuomba na ukaweza kuitisha kutoka kwake, ninaamini ya kwamba Mungu ni baba yetu na Mungu ataweza kukutimizia. Basi Kuwa na wakati mwema na Mungu akutangulie. Tupatane hiyo kesho tunapoendelea na kupata ama kupokea wiki lingine ambalo ninaamini ya kwamba tutakuwa na mtumishi mwingine ambaye ataendelea na kutubariki hapa hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Bye bye.